Imepita sasa takriban miaka 3 tangia msanii maarufu nchini King Kaka alipoufanya wimbo wake wa Wajinga Nyinyi.
Wajinga nyinyi tuna clap.
Katika wimbo huu wenye hisia, msanii huyu alitabiri kuzorota kwa biashara pamoja na kupanda kwa ushuru, akitaja kuwa mdomo wake umebatizwa na wakongwe.
Kwani hamjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe? So nashangaa mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde.
Alijaribu kuwatahadhari Wakenya kuhusu uteuzi wa viongozi pasi kutafakari, akitaja kuwa huenda wangelala njaa baada ya kupiga kura.
Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears. Na nisikiza na macho na ona na your ears.
Wengi walimkashifu King Kaka kutokana na hatua yake ya kuwarejelea baadhi ya viongozi wakuu serikalini wajinga, lakini laiti wangalitilia ujumbe katika wimbo wake maanani, huenda hali haingekuwa ilivyo. Inajiri huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kukosa lepe la usingizi kutokana na kukosa cha kutia kwenye kanwa, hali inochangiwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Baadhi ya Wakenya wameonekana wakijitokeza kudai haki, japo juhudi zao zimekuwa zikizimwa na vitoza machozi kila wanapogonga hatua. Swali ni je, ni nani atakayelitegua kombora hili linaloelekea kuwalimbikiza Wakenya kwenye biwi la simanzi na majonzi? Dan Wanzala, Chanda TV.
Unatazama Chanda TV, chaguo la kipekee.